Nani jamaa? Sisi ni nani jamaa? Rais anatutegemea, DC anatutegemea, sisi ni walimu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutupatia siku hii ya leo ya kukutana katika ukumbi huu kwa lengo kuu la kujengeana uwezo sisi walimu wanawake viongozi ambao ni wawakilishi wa chama cha walimu mahali pa kazi wanawake, walimu wakuu wanawake, maafisa elimu kata wanawake na walimu wanawake viongozi waliopo idara ya elimu wilayani. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la warsha hii ni kujengeana uwezo sisi wanawake viongozi ili tuweze kukabiliana na changamoto mbalimbali tulizonazo na kwenda kuwaelimisha wanawake wenzetu wasio viongozi katika maeneo yao ya kazi ili nao waweze kukabiliana na changamoto wanazokumbana nazo katika maeneo yao ya kazi. Baadhi ya changamoto kubwa ni uchache wa wanawake katika nafasi za uongozi kwa kuchaguliwa na kuteuliwa. Mfano, hapa tulipokutana wawakilishi wa CWT mahali pa kazi jumla ni 105, kati yao wanawake ni 21, walimu wakuu jumla ni 87, kati yao ni wanawake 9. Wakuu wa shule jumla ni 17, kati yao ni wanawake 3. Maafisa elimu kata jumla ni 23, kati yao wanawake ni 5. Changamoto nyingine moja ni wanawake kutokujua maadili, sheria na haki mbalimbali za walimu wanawake katika kazi. Pili, ndoa na mirathi. Tatu, afya na magonjwa mbalimbali yanayoambukizwa wakina mama. Nne, maadili ya viongozi na misingi ya uendeshaji wa vyama vya wafanyakazi na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, warsha hii imeandaliwa na kitengo cha walimu wanawake CWT wilaya ambacho kinawakilisha walimu wanawake 555 wa shule za msingi, sekondari na taasisi. Na kukutana kwetu sio kwa utashi wetu, bali ni kwa mujibu wa katiba ya chama cha walimu toleo la 6 ya mwaka 2014 inayotambua uwepo wa idara ya jinsia na walimu wanawake, hivyo hutufanya tuwe na sera inayotuongoza katika kufanya mambo yetu mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika wilaya yako sisi walimu wanawake tumethubutu kuanzisha shughuli mojawapo ya ujasiriamali ya kutengeneza batiki, hereni, mikufu, bangili, sabuni na dawa za chooni. Pia tunakusudia kuanzisha kituo cha kulelea watoto wadogo hapa wilayani na baadaye maeneo mengine ili kuwapunguzia adha wanawake watumishi ya kuacha watoto wadogo bila uangalizi wa uhakika. Tunachoomba ni msukumo wako kwa idara ya ardhi kutupatia eneo la kujenga kituo hicho, kwani tulishatuma maombi muda mrefu.
Alipokuwa anafungua ndugu yangu mwenyekiti pale amesema wako 39 tu wilaya nzima. 39 tu. Yaani katika walimu waliotaja 1054, 1054 viongozi wanawake kwenye sekta hiyo wako 39 tu, ambayo ni asilimia nafikiri 3.
0.03.
Yaani kuna kitu kama 3. Yaani ni asilimia ndogo sana. Kwa mimi wanaona tuna walimu wanawake wengi, tuna viongozi wengi wa wanawake, kumbe wako 30 na ngapi? Na 9 tu. Katika 1054 39 ndio wameweza kupata nafasi ya kuongoza. Yaani kama unafanya hesabu ya kawaida, unaichukua tu ile 1054, unatoa ile 54, ndio wanabaki wale 39 huko wanagawana. Wengine wote 1000 sio viongozi. Kwa hiyo tunaposema kuna mahali wanawake wanatakiwa wasemewe. Tukisema leo wanawake wasemewe, watu 39 wanatakiwa kusema kwenye wilaya hii juu ya wanawake. Na mimi nimeiwiwa sana na neno hili, ile kodi nimeiwiwa sana kwa sababu nikasema sasa tu kumbe hata DC Anatakiwa ahamie upande wa wanawake ili wapigane vizuri, kwa sababu wako 39 tu. Sasa DC akihamia kwa wanaume, maana yake hao 39 hawezi kufanya kitu. Kwa hiyo mimi niseme tu nitawaunga mkono. Sitakuwa mwanamke, lakini nitawaunga mkono ili tuweze kusukuma gurudumu hili. Kwa sababu wanawake 39 viongozi. Nina mama mmoja hapa nafikiri. Simama yule nani wa Magungu kule Rukine. Simama huyu. Huyu ndio wa kwanza nilimfahamu kama kiongozi. Na nilimfahamu kwa sababu gani? Alipokuwa akifanya kazi yake, naomba ukae. Alipokuwa akifanya kazi yake ya uratibu, siasa zilianza kuingia zikaleta shida sana. Kila anayeniambia ananiambia yule mama hafai kabisa. Sasa nauliza hafai kwa sababu gani? Sababu za kutofaa ni zipi? Bahati nzuri naye akaja, nikamuuliza mama, anasema hufai kabisa. Maneno aliyoniambia ni kwamba alikuwa anawakamata watoro. Watoro wakipelekwa kule mahakamani, wazazi wale wanasema bwana, wale ambao wanaona sasa kwa nini watu wanakamatwa hivi? Wanataka watu wasikamatwe na kesi isiendeshwe mahakamani. Wanasema sasa cha msingi ni kupambana na huyu mama. Wakapambana naye mwaka mzima uliopita, mwaka 2017. Lakini nilipokwenda kuangalia shule ya Imart katika kuzuia utoro, darasa la kwanza tuna watu wangapi? Walikuwa zaidi ya 150. Nafikiri 200. Alichofanya, wamefanya enrollment, wameweza kuingiza wanafunzi wa darasa la kwanza 335. Amezuia utoro, lakini anapigwa vita kwamba huyu mama anaonekana muondoe huyu, hafai kabisa. Sasa mimi kama DC nisingekuwa mkuu wa wilaya wa aina hiyo. Vigezo vya kuingiza wanafunzi amepata 336 darasa la kwanza. Lakini mimi vigezo vyangu nalitoa vya kumuondoa kwa sababu mama huyu afanye nini? Hafai. Sasa hafai kwa lipi? Lakini vile vile tuna afisa elimu mwanamke asimame hapa. Kwenye ofisi nzima yuko na mama mmoja, simuoni siku hizi. Nafikiri anaweza kuwa na kasoro kasoro. Kuna mpaka wawili nafikiri. No, tuna afisa elimu mwanamke hapa. Kila tukienda shuleni tunaenda na huyu bwana. Lakini unamuona tuna afisa elimu mwanamke. Inaonyesha kabisa kwenye kada hizi tayari kuna wanawake kwenye sekta zetu. Idadi yao bado, naomba ukae. Idadi yao bado ndogo. Kazi anayofanya yule dada ni kubwa. Mimi ndio ninaifahamu kwa sababu yeye ndiye tuliyempa kazi ya kuratibu shughuli za mimba mashuleni kwangu kwenye ofisi yangu. Yeye kule kwenu kwenye kazi ni afisa elimu. Kama kuna mwalimu mwanamume pale, yaani wanaume wake yeye ni kubaka wanafunzi. Sasa huyu dada anapambana naye katika kubaka wanafunzi. Unaweza ukajua ni nguvu kiasi gani inatakiwa sasa tuwe na wanawake wengi wanaoweza kupambana na mambo haya ili yaweze kutokomea kabisa. Wako watoto wadogo wanaoolewa katika umri mdogo, lakini bado ameendelea kupambana. Tunapambana sana na hili kitu, lakini kwa msaada wa afisa elimu ambaye anaweza kutupatia database ya wanafunzi. Tunahamasisha upimaji wa mimba kila baada ya miezi kadhaa, yeye ndiye anashikilia hilo. Kwa hiyo niseme tu, sijawataja wengine, sio kwamba sijui mnafanya nini, najua.
Nyinyi ni nani jamaa?